Belajar membaca Asmaul Husna. Kita baca bersama-sama ya sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliqu ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahharu ya Wahhab ya Razzaku ya Fattah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'iz ya Mudillu ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabir ya Halim ya Adimu ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafid ya Mukitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'ithu ya Syahid ya Haku ya Wakilu ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Muhsiyu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Somad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awwalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Waliyal Muta'ali ya Barru ya Tawwab ya Muntakim ya Afu ya Rauful Malikal Mulk Dzul Jalali wal Ikram ya Muqsitu ya Jami ya Ghaniyu ya Muni ya Mani'u ya Daru ya Nafi'u ya Duru ya Hadi ya Badi'u ya Baqi ya Warithu ya Rashidu ya Sabur Azza Jalla dzikruhu Azza Jalla dzikruhu.
3.
Bagaimana anak-anak? Sudah bisa? Jangan lupa Asmaul Husnanya diulang-ulang di rumah ya, supaya Nanda semua cepat hafal. Tetap semangat, RA Purwanida 3.